Kwa jeshi la polisi walichukua mabaki ya mwili ule pamoja na damu ya baba na mama ili kwenda kujua DNA test to determine the relationship between baba na mama, kwa sababu unajua mwanadamu yeyote anaitwa blood relationship, blood yani damu, mahusiano ya kidamu. Kwa hiyo wakachukua kwa ajili ya kwenda kwa mkemia mkuu, na walitupa wiki 2 ambayo inaishia kesho kwenda kutoa majibu ili tupewe mabaki ya mwili tukayazike huko Rombo ambako ndiko sehemu halisia ya marehemu huyo. Lakini ambacho nimekiona, nilipata taarifa kama wiki moja mbili zilizopita kupitia kwa wadau mbalimbali ikiwemo familia ya marehemu ambao wanatokea Rombo na ambao wanatokea kwenye kata yangu Bomambuzi, kwamba walikuwa wanalalamika kwamba wanahisi labda hichi kifo ni cha mashaka. Wanahisi kwamba huenda huyu mtu wao amefanyiwa mauaji na watu wasiojulikana wanaojulikana. Sasa mimi kama diwani, kazi yangu kwanza kubwa ni kutoa taarifa kwa vyombo husika. Na niseme tu kwamba kweli unavyoona ule mwili sio mwili wa kufa kawaida. Na ukiangalia kwa mujibu wa vifo, kuna aina kama tatu za vifo. Kuna natural death, kifo cha kawaida, kuna suicide, mtu kumuua mwingine, mtu kujiua, na kuna monocide, mtu kumuua mwingine. Kwa hiyo ukiangalia kile kifo kinaonekana kwamba ni mtu amuua mtu mwingine, aidha kwa kumkata, kwa kumnyonga au vingine ambavyo vyombo vya polisi vitatupa taarifa kamili. Kwa hiyo sababu hata ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wamelala pale chini, mguu mmoja ulikuwa kama vile umeachanishwa, aidha labda aliingiliwa au aliletwa pale au vinginevyo ambavyo polisi wao ndio wataalamu wa jambo hilo watatuambia. Kwa hiyo mimi kama diwani ninaendelea kuwataka sana na kuwaomba jeshi la polisi katika mkoa wetu ili kujibu maswali, kwa sababu mimi napata maswali mengi na majibu mengi sina. Upande wa Rombo, wazazi, walezi wanahisi kwamba ndugu yao, mtoto wao ameuawa huku kata ya Bomambuzi na watu wasiojulikana au wanaojulikana. Wao kama ndugu watasaidia jeshi la polisi. Lakini pia na wao huku nao pia waliniambia kwamba sisi tunahisiwa hivi, tunaomba mheshimiwa diwani ukae, tukae kama kamati, kama ndugu tuzungumze. Kwa hiyo nikasema kama ndugu, mimi kama diwani lazima nitoe rai yangu kwa wale watu wote ambao wanajua ABCD, waweze kufika jeshi la polisi, waweze kutoa taarifa. Kwa sababu hata polisi wao hawapigi ramli, lazima nao watafanyia kazi taarifa mbalimbali. Sisi kama wabobezi tunasema taarifa fiche ambayo imefichwa chini au sehemu yoyote, ili waweze kuitoa, ili jeshi la polisi lichukue hatua kali za kisheria. Na wale wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, au ni baba au ni mama au ni kaka au ni yeyote au diwani au ni nani, lazima sheria ichukue mkondo kwa ajili ya kuwakamata watu. Mimi kama diwani wa kata hii, kwanza kabisa napinga vita sana ukatili. Na mimi niseme tu kwenye uongozi wangu kama diwani, niwe diwani nisiwe diwani, jukumu langu ni kushirikiana na wananchi wenzangu katika masuala ya usalama, katika masuala ya haki za binadamu, katika masuala ya watu, violation the human right. Na mimi pia nimesoma sheria na bachelor ya sheria. Kwa hiyo niseme tu kwamba mbali na kuwasaidia kisheria, lakini pia nitatoa fedha taslimu shilingi milioni 5 kwa wale wote ambao watatoa taarifa fiche ya kuwabaini wale wote waliofanya uhalifu wa kumuua dada, aidha wao ni ndugu, wao ni rafiki, wao ni wapenzi wake au marafiki zake wote, wakamatwe popote walipo, na taarifa hizo zipelekwe aidha kwangu mwenyewe Juma Raibu au kwa jeshi la polisi kupitia kwa OCD au RPC au polisi kata yetu ambayo tunafanya kazi kila siku kwa ajili ya kupambana na uhalifu kata Bomambuzi manispaa ya Moshi.
Wakati ambapo
Malizia hapo na usalama huyo mtu.